Rais, ni ufanisi na kuzingatia wakati, efficiency and timeliness. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyokataliwa. Kuna msemo kuwa kwamba just delayed is just denied, but always we go to balance also with another equal legal maxim that just hurried is just bad. Hii pia lazima tuianishe na msemo mwingine wa kisheria unaosema kwamba haki iliyoharakishwa ni pia ni kama haki iliyokataliwa. Sasa sisi kwenye katiba yetu tumetaja kabisa ibara 107 capital A ibara ndogo ya pili B kwamba katika kufanya maamuzi tusicheleweshe haki bila sababu ya kimsingi. Kwa hiyo tumezingatia mambo ambayo yanaweza kusababisha labda ikawa kuwe na uchache wa watendaji na mahakimu, kitu ambacho kwa kweli serikali imepiga hatua kubwa sana. Tumepiga hatua kubwa sana kujitosheleza kwenye idadi ya majaji na mahakimu, jao bado hatujafika, lakini kwa kweli ukiangalia ilivyokuwa huko nyuma, Mheshimiwa Rais, tumepiga hatua kabisa. Alafu tunaangalia kiwango cha utatuzi wa kesi, uwiano wa kesi zilizomalizika ikilinganishwa na kesi mpya zinazoingia, muda wa shauri, wastani wa muda unaotumika tangu kufunguliwa kwa kesi hadi kutolewa kwa hukumu, halafu udhibiti wa mlindikano wa kesi, jinsi mahakama inavyoshughulikia kesi za muda mrefu ambazo bado hazijatolewa uamuzi. Mheshimiwa Rais, nikwambia kwamba kwenye hili nalo tumepiga hatua, tumeiweka mfumo wetu wa ndani wa kushughulika haya. Lakini hata kauli mbiu yetu ni ile nini? Core value, yani vision yetu, dira yetu ya mahakama, sio ile dira ya taifa, dira ya mahakama inasema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Kwa hiyo na ikiwa ilikuwa anchored kwenye ibara ya 107 capital A sub article 2B. Kwa hiyo haya tunayazingatia. Lakini hivi karibuni katika hotuba yangu ya tarehe 22 Disemba nilisema tunaachana na utaratibu huu wa sijui utaratibu wa kusubiria mashauri yaliyofunguliwa zamani ndio yamalizike kwanza. Kesi itasikilizwa kwa kadiri ya umuhimu wake na uwezo wake wa kutatulika mapema. Tulikuwa na utaratibu hapa, Mheshimiwa Rais, kwamba mahakama za mwanzo tuliwekea muda kama miezi 6 kesi iwe sijui ndio imesikilizwa. Mahakama kuu, mahakama za wilaya mwaka mmoja, mahakama kuu miaka 2, mahakama ya rufani miaka 2. Sasa hii kulikuwa na sababu za msingi wakati huo. Kwa kweli kulikuwa na sababu za msingi. Maana kwanza hatukuwa na mahakama nchi nzima, mahakimu wenyewe walikuwa wachache. Sasa hali ni tofauti. Tunaachana utaratibu huo, tunataka mtu haki yake ipatikane mapema ipasavyo, isipokuwa kama kuna sababu za msingi. Sasa hii inayo baadaye ilituletea shida kwa sababu mtu akitaka kusikiliza kesi anasema bado kuna miezi 6.